Mimi kwa jina naitwa Angela Enoki. Nina swali moja tu. Kwanza nampongeza Mama Rais Samia Suluhu kwa misaada yake kwa upande wa mama kwa mikopo. Tunasema asante mama. Tunamshukuru sana maana anatujali sisi wa mama. Tulikuwa chini lakini kwa sasa tunasonga mbele, tunapiga hatua. Ila tena kingine ninachokisema ni kwamba kupitia ile mikopo tunayopewa, tunaomba wale wakuu wetu walioko juu wapunguze kidogo makali, maana sisi wamama hatuna elimu, tunahitaji elimu ili kusudi tuweze kwenda kupokea ile mikopo. Sasa tunapocheleweshwa pale, tunapofosiwa, tunaogopa tena wamama kwenda kuchukua mikopo. Lakini tunasema asante sana mama, anatujali kwa kweli, anatujali mama.
Mikopo ambayo wanaotakiwa kupata ni wanawake, vijana wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka miaka 45 na watu wenye ulemavu, yani watu wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikopo hii inatolewa ni mikopo ya biashara. Wanaotakiwa kuipata mikopo hii ni wale ambao wamejiunga kwenye vikundi, hasa kwa vijana na wanawake, na wana shughuli za kibiashara ambazo wanazifanya, shughuli za kiuwekezaji ambazo wanazifanya. Shughuli za kiuwekezaji ni pamoja na ufugaji wa kuku, ukulima na shughuli zinazofanana na hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini kwa makundi maalum, kwa walemavu wao hata akiwa mmoja anaruhusiwa kupata mkopo, mikopo hii ya asilimia 10. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichokielewa hapa inaonekana elimu bado hatujaifikisha vizuri, na serikali imetoa maafisa maendeleo ya jamii kila ngazi ya kata, kata zetu 15 zote zina maafisa maendeleo ya jamii. Tutakachokifanya ni kuendelea kutoa elimu kupitia kwenye makundi mbalimbali, kule kule kwenye kata, kule kule kwenye vijiji, kule kule kwenye vitongoji ambako wanaishi, tutawapelekea elimu hii ya mikopo ya asilimia 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha zipo nyingi, fedha zipo za kutosha. Niendelee kutoa wito wananchi wajiunge ili waweze kupata mikopo hiyo.
Chama chetu hiki kimekuwa imara mpaka leo ni kwa sababu ya kuheshimu utaratibu na mipango iliyopo. Tungekuwa tunabadilika holela holela kama mnavyodhani, CCM isingekuwepo madarakani.